Kuna namna kadri tunapoendelea kuianalyze hii series, kuna baadhi ya concepts ambazo zinawekwa na mwandishi wa hadithi zinachanganya halaiki. Kwa mfano, kipindi Sandra amejikata na wembe kwa dhumuni la kutokutaka kuolewa na King, sawa? John alipokuwa anamsaidia alikuwa akimuita dada, dada. Wengi wakaikariri ile concept kwa sababu mzee Tano alisema hivi, wewe na Sandra ni kaka na dada, so hawezi kuipokea hiyo laana ya ndoa. Tukasema sawa, lazima tufahamu kwamba imekuwaje mpaka wakawa dada na kaka, lakini uhalisia hawa si dada na kaka, si ndio? Yes. Na this time tunakuja kumwona mzee bado amekazia kwamba Sandra na John ni kaka na dada. Even John anasema kwa namna yote ile kwa sasa atasimama mpaka kuhakikisha kwamba Sandra anakuwa salama na anakuwa baba wa mtoto ajaye. Sasa swali ni kwamba kuna siri ya namna gani ambayo inafichwa mpaka sasa, eh? Hawawezi kutuambia kwamba how John na Sandra ni kaka na dada, eh? So katika hii concept ya John pamoja na baba yake nipo na fakti tano ambazo huenda zikaifocus next episode ni kipi ambacho kinaweza kuhappen. Fact ya kwanza, kama baba atachukua uamuzi wa kumfukuza John, in fact John hawezi kuondoka, maana Sandra alishasema John ukimfukuza na mimi naondoka naye. So probably John atasalia hapo hapo nyumbani. Kabla ya fact ya pili, make sure una subscribe, una like, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina. Katika fact ya pili, ikumbukwe mzee Tano alisema hata Sandra apone, hawezi kuolewa na John. Moja kwa moja lazima aolewe na King. Sasa hataki kuipokea laana ya John pamoja na Sandra, itakuwaje? Nikawaza kunaweza kuibuka chuki na visa vizito kati ya John na baba yake, hali ambayo inaweza kupelekea ugomvi usio na mwisho. Lakini nikasema mzee Tano anaweza kumfungisha Sandra na King ndoa ya siri, ambapo anaweza akafanya namna yeyote ile ili mradi tu ionekane King na Sandra wameshafunga ndoa. Anaweza hata kuwapumbaza, kuwanywesha madawa, mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Lakini fakti nyingine, mama yake na John haipo tayari kwa ndoa kati ya Sandra na mwanaye John, si ndio? Tumeona akimfokea baada ya kuulizwa kwai hujaenda hata kumwona Sandra kwa hospitali. Hii inaita ugumu kwa John kwa sababu atafanikiwa vipi kumwoa Sandra ingawa mzazi mama yake hataki kusikia au kushiriki katika hilo jambo. Na wewe unatoa msaada gani au mchango gani? John aondoke na Sandra wakaishi peke yao huko ili mambo yaishe au iweje? Lakini fakti ya mwisho, mzee Tano anaweza kuandaa mpango wa kuitoa mimba ya Sandra kupitia Naomi, yani akampatia chakula chenye dawa ya kutoa mimba kisha mimba ikatoka ili Sandra aolewe na King. Sijui kama mnapata hicho kitu. So itakuwaje? Maybe Sandra anaweza kupitia wakati mgumu hivyo anaenda kupoteza maisha kwa sababu ya kumtoa mtoto ambaye ni mkubwa sana tumboni. Na katika hii concept ya kwanza kuna lesson ndani yake. Mapenzi yanaweza kuamua chochote hata kifo. Sandra aliamua ni bora afe kuliko kuolewa na King. Sasa kama mzee akiendelea kumlazimisha Sandra kwa hatua hii ya kuamini kutaka kujiua kwa raundi ya kwanza, vipi kwenye raundi ya pili? Sandra anaweza kufanya kitu gani kizito? Kwa hiyo tujiandae na mambo mengi zaidi. Lakini kwenye concept ya pili, King ameonekana kwa Sandra ingawa alitekwa na Tina, si ndio? Nikasema hapa kuna nini? Binafsi kuna fact tatu na wewe unaweza kuongeza za kwako. Cha kwanza, yawezekana King ametoroka kama tulivyo analyze kwenye episode iliyopita, si ndio eh? Yes. Lakini besides that, anaweza kuwa akafanya negotiations kwa maana ya King na Tina wakawa wamezungumza na baada ya makubaliano akaachiwa huru. Je, aliambiwa nini? Na mbona bado anamganda Sandra? Hii ni ngumu sana kwa head. Na katika concept hii, fact ya tatu, what are the impacts ya Tina kwa upande wa King kama akifahamu kwamba ametoroka? Anaweza kumwaga siri za King kwa Sandra ama kinaweza kuumana hapo mbele. Sijui kama mnapata hiyo connectivity. Na katika hili tunapata kujifunza kitu gani? Kulingana na condition ya King, kumganda sana Sandra, hii ni mbaya mno. Mwanaume ukiwa king'ang'a sana unapoteza sifa za kiume. Wewe unakuwaje king'ang'a? Move on brother, au so bana? Yes. And kwenye concept ya tatu, kwenye upande wa Semeni na mwanasheria feki, kuna fact mbili. Cha kwanza, huenda Semeni wakati wa makutano na mzee Tano ili documents ziweze kusainiwa, Anaweza asiruhusu mpaka azione. Je, ni zenyewe ama sio zenyewe? Na popo hapo akaamua kuzisoma na kuona he, mbona kimeumana, na akachukua uamuzi wa kuweza kuzichana. Ni patamu hilo vibe itakaloibuka hapo ni noma na nusu. Lakini fact ya pili, anaweza kwenda kumshirikisha Mama Suzi juu ya situation ya mwanasheria, I mean, namna alikuwa kaweka mipinduko mbele kwa hapo awali, and now anaona kama yupo mbali sana na hilo jambo, na Mama Suzi akamsihi awe makini sana na huyo mwanaume kwa sababu huenda ana lake jambo na huenda kuna mkakati ambao ameupanga yeye mwanasheria feki na mzee Tano. Na kumbuka kwamba mpaka saa hii hatukupata jibu kwamba ni nani aliye draw mchezo au location ya mwanasheria kuweza kunaswa na mzee Tano. Imekuwa kama ni siri nzito. So kama ikatokea Semeni akaenda kuzungumza na Mama Suzi, tutafahamu kinagaubaga kama Mama Suzi atasimama upande wa nani. Huenda tukajua kama labda yeye ndiye anayeshiriki kwa upande wa mzee Tano kuweza kumkamata mwanasheria kwa sababu ya ahadi ya vitu fulani, labda alizungumza na mzee Tano akaambiana kwamba maybe hizi mali ziko upande wangu, ukinifanikisha hili basi mimi nitakupatia chochote kitu. Kwa hiyo na hii nimeipata katika situation ambayo nimegundua kitu. Kwa nini Mama Suzi kwa sasa hashabikii sana mahusiano kati ya Suzi na John? Anachoshabikia ni kwamba Suzi afanye mchakato wa kutafuta sehemu nyingine, cause matukio ya Suzi ni mazito sana mpaka imeingia hatma, I mean, mpaka ameingiwa na hatma ya kwanza kufanya mauaji. Hujastuka kitu hapo, lazima brain ikae smart. So ushauri wa mwisho ambao Mama Suzi atautoa kwa Semeni ni kuwa makini sana katika kuzisign document katika final decision ya mzee Tano. So itakuwaje kama akipoteza mali if mzee Tano atasaini zile mali zote? Hili swali nakupa wewe, sugua akili nipatie jibu. Na tunapata lesson gani katika hii concept? Uonapo mabadiliko kwenye game ya siri, stuka. Hakuna siri ya watu wawili, labda iwe ya wewe na Mungu au ya wewe na Allah, vingine vitakudundia pua. Anyway, mimi binafsi mpaka hapa sina mengi sana kuweza kuanalyze. Nafikiri kwa leo ndicho kitu cha msingi ambacho tumekipata. As the quality of voice, kuna namna mambo hayakuwa sawa, umeme katika sone, kama nitumie another device ili kufanya mambo yakae sawa. So see you until the next time. Hakikisha una subscribe, una like na kufinya alama kengele ili kupata updates. Ciao.